Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi hiki cha Vijana Tugutuke, na leo tunazungumzia mradi wa kukuza uwajibikaji, Promote Accountability in Zanzibar, unaotekelezwa na Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA kwa upande wa Zanzibar, Jumuiya ya Waandishi wa Habari za Maendeleo Zanzibar WAHAMAZA na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu wa Ngezi Pemba NGENARECO. Mradi huu unasimamiwa na ZANSAP na kufadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU. Lakini pia mradi huu unafanya kazi na asasi na mitandao mbalimbali katika wilaya za Unguja na Pemba. Lakini unashirikiana na watendaji wa wizara na serikali za mitaa katika kusaidia kuondosha kero na upatikanaji wa huduma kwa wanajamii. Sasa leo nimewakaribisha vijana hawa wanne ambao ndio watekelezaji wa mradi huu. Naomba mjitambulishe.
Asante, naitwa Salmin Juma Salmin, ni mwandishi wa habari. Nimejiegeza zaidi katika mitandao ya kijamii na natumia sana mtandao wa Pemba Today, ni website, kadhalika mitandao mingine, Facebook, Instagram na vinginevyo.
Asante.
Mimi naitwa Asha Abdi Makame, ni afisa miradi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, ni wasimamizi wakuu na watekelezaji wa huu mradi wa kukuza uwajibikaji hapa Zanzibar.
Na mimi naitwa Mohamed Hamis, ni mmiliki wa peji ya Facebook ambayo inapatikana kwa jina la Mazrui Media na pia ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Mimi ni Khelef Nasor Rashid, ni mwandishi wa habari na mmiliki wa mtandao wa Zaima Media Network. Ni website hii ambayo inarusha habari mbalimbali na pia namiliki online TV inayojulikana kwa jina la Zaima TV.
Asanteni sana, karibuni. Tunazungumzia uwajibikaji kwa kutumia mitandao ya kijamii. Asha Abdi, tueleze lengo la mradi huu kwa kutumia hasa mitandao ya kijamii.
Lengo la mradi huu umejikita katika kukuza uwajibikaji kwa kuhusisha makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao haya yanaonekana yameachwa nyuma katika upatikanaji wa huduma za kijamii. Kwa hiyo mradi tunafanya kazi na watendaji wa serikali ikiwa ni pamoja na mawizara na serikali za mitaa kwa kuwahusisha haya makundi ambayo nimeyataja katika kufahamu haki zao, vipi wataweza kuhusishwa katika kupanga, kubudget na kushirikishwa na utoaji wa maamuzi katika swala zima la kufanikisha maendeleo yao. Kwa hiyo matumizi ya mtandao wa kijamii ina umuhimu mkubwa sana katika kufanikisha mchakato huu ili kuweza kuibua kwanza zile kero zinazowakera wananchi na hawa watendaji waweze kufahamu ni wapi kuna mapungufu ili waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuhusisha matumizi ya mtandao wa kijamii katika mradi huu kutaweza kuwapasha habari hawa watendaji ili waweze kufahamu yale mapungufu yaliyokuwa katika jamii na vipi waweze kuchukua.
Asante Asha. Kwa muda mrefu harakati nyingi za kutaka kuleta maendeleo duniani huwa wanashirikishwa waandishi wa habari kwa kuamini kwamba waandishi wa habari ndio kiungo muhimu katika jamii, kwa kutumia nafasi ya kazi zao kwenye vyombo vya habari kama radio, television na magazeti. Lakini sasa kuna umuhimu wa kitu kipya ambacho ni kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaonekana kuleta mafanikio, na ndiyo maana hata kwenye mradi huu waandishi wa habari wametakiwa kutumia mitandao ya kijamii na kupewa kipaumbele katika kutoa taarifa. Ni kwa kiasi gani mitandao ya kijamii inaweza kutumika hapa Zanzibar katika kuleta mabadiliko? Khelef.
Asante. Kwanza nishukuru kwa kuweza kupatiwa fursa hii sisi waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii kuweza kujumuishwa katika huu mradi. Lakini niseme tu mitandao ya kijamii ina umuhimu mkubwa sana na inaweza ikaleta mabadiliko kwa haraka. Kama ambavyo tunajua jamii yetu ya Zanzibar wengi watu wanamiliki simu za kisasa kwa maana ya smartphone ambazo ni rahisi kuingia na kuweza kutumia hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inaweza ikaleta ufanisi mkubwa sana kutokana na ule mwamko wa watu sasa ambao walionao. Kuna wengi sasa hivi sio ambao wanakaa na kuweza kuangalia TV, bali wengi wanaperuzi mitandao na kuweza kusoma habari, na baadaye si rahisi kumuona mtu sasa hivi anasikiliza radio au TV. Ni wachache sana ambao wanafanya hivyo. Mtu akishaona katika mitandao ya kijamii basi inakuwa tayari ameshaona.
Asante sana. Kama tunavyofahamu vijana wengi ndio watumiaji wa mitandao ya kijamii hasa wananchi wa mijini. Sasa vipi mradi huu unasaidia katika kuwasaidia wananchi wa vijijini na hawatumii mitandao ya kijamii? Mohamed Hamis.
Kama unavyosema kwamba kuna kundi kubwa la vijana sasa wanatumia mitandao ya kijamii, na hili tunaliunga mkono sote kwamba hali hiyo ipo kweli, lakini bado kuna tatizo hususan walengwa wa mradi huu ambao ni zaidi vijijini, kwamba takwimu zinaonyesha watu wengi wa vijijini si watumiaji wa mitandao ya kijamii na bado wanaendelea kusikiliza redio na kuangalia TV baadhi ya muda. Hivyo tuna changamoto kubwa sisi kuwafikia taarifa zetu ambazo tumepewa jukumu katika mradi huu kuwapa taarifa watu kwa mitandao ya kijamii.
Asante Mohamed. Kule Pemba mradi huu unatekelezwa na Jumuiya ya Uhifadhi wa Msitu wa Ngezi Pemba NGENARECO. Salmin Juma, vipi mnafanya kazi na taasisi hii katika kusaidia na kuibua matatizo ya wananchi ambayo huchochea uwajibikaji kwa watendaji wa serikali?
Kitu cha kwanza ni wapongeze NGENARECO kufahamu umuhimu wa waandishi wa habari na vyombo vya habari.
hasa vya mtandaoni. Lengo hapa ni kukimbilia katika maendeleo, na tunapoandika zile habari, tunaporusha katika mitandao yetu ya kijamii, zinaleta kidogo msisimko, mshtuko, na watu kidogo, viongozi wanakuwa wanaamka na wana hamasa katika kufanya kazi. Kwa mfano, kuna kesi za juzi tu hapa Pemba katika shehia ya Kinyikani, kuna tukio la ulawiti, na tukio hili basi inaonekana kidogo lina mtihani ndani yake, maana kuna vitu vinajaribu kupindishwa pindishwa, lakini tumeliingilia waandishi wa habari, tumelitoa, na sasa kidogo wale wenyewe wanatuambia kama mambo yanaonekana kufanikiwa.
Asante Salmini. Kwa nini TAMWA, kwa nini mmeona umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii hivi sasa badala ya kutumia magazeti, television na redio kama ilivyokuwa awali?
Ni kweli tulikuwa tukitumia zaidi magazeti, television na radio katika kupaza zile sauti za wale ambao sauti zao hazisikiki, lakini kutokana na mabadiliko yaliyopo ya kidunia hivi sasa tunataka kwenda na wakati, na sisi kama ni chama cha waandishi wa habari wanawake tunajikita zaidi katika matumizi haya ya mtandao wa kijamii katika miradi yetu takriban yote. Lakini katika mradi huu hususan tumefanikiwa kuibua masuala mbalimbali yanayowakera wananchi kama vile upatikanaji wa huduma za maji safi, upatikanaji wa miundombinu katika vituo vya afya na maskulini, katika upatikanaji wa elimu, kuibua changamoto zinazowakumba watu wenye ulemavu hasa kupitia huu mfumo wa hii elimu mjumuisho ambayo inaonekana na machangamoto nyingi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii limekuwa ikitumika ipasavyo kuibua changamoto hizi na kuwawezesha wale watendaji wa serikali na watunga sera wafahamu kwamba kero hizi ziko katika jamii na zinawakera wanajamii na wanapaswa kuchukua hatua. Ikiwa hili ni lengo hasa la huu mradi, ni kwamba kuibua kero za kijamii ili kushajisha ule uwajibikaji na uwazi pamoja na kuwashirikisha wananchi katika masuala yanayowagusa hasa katika upangaji mipango ile na budget na kuwashirikisha katika kutoa maamuzi juu ya yale mambo yanayowaguswa hasa katika hizi serikali za mitaa. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imetoa nafasi kubwa sana katika kupaza sauti na kuhakikisha kwamba watendaji wanawajibika ipasavyo.
Asante. Nyinyi vipi mnafanya mpaka mnazipata hizi taarifa za vijijini?
Hapa tunabadilika na kuwa waandishi wa habari kinadharia au kiwajibikaji, kwamba lazima tuwafikie walengwa, si kwamba tunakaa mjini tu, lazima tuwafikie walengwa kule walipo, twende tukasome na kuona changamoto gani zinazowafikia. Baada ya kuona lile, sisi tunarudi na kuwajibika. Kazi yetu ni kuposti vile vitu kwa lengo la kuchochea uwajibikaji kwa wahusika. Na mfano mdogo, hivi karibuni tu kisiwani Pemba kulikuwa na mtu alijenga au alikuwa ni mjenzi wa Ikulu, lakini leo hii nyumba yake iko kwenye hali mbaya, tayari imewekewa miti kwamba inaanguka sasa. Mtu huyu alishindwa kufikiria muda wote, lakini kwa mitandao ya kijamii kupaza sauti leo kabisa kwamba serikali sasa wamefikiria kile kitu na kumjengea nyumba. Bila mitandao ya kijamii yule asingeonekana. Mitandao ya kijamii inachochea zaidi uwajibikaji kwa viongozi, kwa wananchi wao kuliko
Kundi kubwa la matumizi ya mitandao ya kijamii ni vijana. Unadhani ni kwa kiasi gani wananchi wa vijijini wananufaika na matumizi ya mitandao ya kijamii?
Asante. Mi niseme hivi sasa dunia jinsi ilivyokuwa na hususan kukua kwa hii sekta ya teknolojia kwenye mitandao ya kijamii, mimi nasema kimtandao, manake hakuna shamba na mjini, yote ni sawa. Kwa kiwango kikubwa zaidi mi nasema wananufaika hasa katika swala zima la ubakaji. Anasema naogopa miaka 30 kwenda jela.
Sawa. Pamoja na faida zilizopo, bila shaka kuna changamoto katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Mnadhani changamoto ni zipi? Khelef, kwa ufupi.
Kwanza elimu, tumeona kwamba baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii elimu yao imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kuna wachache ambao tayari wameshapata elimu mahususi kwamba mitandao ya kijamii ina faida gani katika jamii zetu, na hasa sisi waandishi wa habari, na ndio maana tukaona leo kwamba tumeshirikishwa katika huu mradi, kwa maana kwamba tayari tuna watazamaji wengi, watu tayari wametukubali katika mitandao ya kijamii na kuona kwamba tumejikita zaidi kihabari zaidi na sio katika namna nyingine.
Asante. Tumeona umuhimu wa matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini bado vijijini hawajafikiwa. Mnadhani nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia wananchi wa vijijini katika harakati za maendeleo katika nchi yao? Mohamed, kwa ufupi sana.
sisi wanahabari tuchukue jukumu letu la kuwafikisha kile ambacho wanajamii au vijijini wanatakiwa kupata kutoka kwetu, lakini pia serikali nayo ichukue wajibu wake na watambue kwamba maendeleo si watu wa mjini peke yake ambao wanastahili maendeleo.
Asante. Salmini, nini maoni yako juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii na uwajibikaji wa serikali?
Asante. Maoni yangu kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii Mimi kitu cha kwanza nataka watu wabadilike, wajue umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii na waache matumizi ya kiholela, yasiyokuwa kimaadili, yasiyokuwa na maana kwa ujumla. Utakuta mtu ana simu nzuri, ina uwezo mzuri, lakini hana chochote zaidi ya kutuma picha na kula, nimelala na kwenda, anashindwa kuitumia kwa manufaa.
Wakati tunakifunga kipindi hiki, nini maoni yako juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini hasa ushauri kwa viongozi?
Maoni yangu ni kuwajengea uwezo zaidi waandishi wa habari wajikite zaidi katika matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona ule umuhimu wake, na viongozi wawe tayari kupokea yale yanayotolewa, kwa sababu kama sisi TAMWA tunafanya kazi, basi sio kazi za uchochezi au kazi za kutaka kugawa watu. Alimradi sisi tunafanya kazi za kuibua matatizo yaliyoko katika jamii, kuonesha ule uhalisia, na tunataka viongozi wachukue hatua juu ya yale ambayo yanaibuliwa. Kwa hiyo viongozi wabadilike, wasije wakaona kwamba TAMWA sasa hivi tunatumia mitandao ya kijamii, tunataka kuleta mabadiliko mengine mengine katika jamii. La hasha, huu ni mfumo umekuja ambao na sisi tunapaswa kwenda na wakati. Kwa hiyo viongozi wakubali mabadiliko yaliyoko katika jamii na waweze kuchukua yale mapungufu yanayoibuliwa katika jamii ili waweze kukuza ule uwajibikaji ambao tunaupigia kelele kila siku.
Asante sana kwa ushiriki wenu. Mpenzi msikilizaji, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka leo tulikuwa na vijana wanne tukizungumzia mradi wa kukuza uwajibikaji unaotekelezwa na Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA, kwa upande wa Zanzibar, Jumuiya ya Waandishi wa Habari za Maendeleo Zanzibar wa Hamaza na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu wa Ngezi Pemba Ngenareko. Mradi huu unasimamiwa na ZANSAP na kufadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya. Leo tulikuwa na vijana Salmini Juma kutoka Pemba, Asha Abdi kutoka TAMWA, Mohamed Hamisi kutoka Mazrui Media na Khelef Nasor kutoka Zaima TV. Asanteni sana kwa kushiriki katika kipindi hiki cha Vijana Tugutuke.
Asante sana. Asante sana.